Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ya, tuangalie kitabu cha Marko, kitabu cha Marko 16 mstari wa 15. Marko 16 mstari wa 15. Amen.
Tasoma.
Amen.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yes.
Amen. Endelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Hiyo ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana yake. Kila kiumbe kinafaa kihubiriwe Injili. Hata inzi, hata mende, hata nyani. Haleluya.
Amen.
Hata mjusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kila kiu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kuna mwimbaji mmoja akaja akaimba na akasema, viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakuabudu, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana. Haleluya. So tunafaa tuelewe kwamba injili ya Yesu ni ya kuhubiriwa kwa kila kiumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Palikuwa na bwana mmoja. Wajua hata mti ni kiumbe. Haleluya.
Amen.
Wajua hata miti ni nini? Ni viumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mti katika ulimwengu wa roho uko na masikio. Ndio maana Yesu analaani mti. Haleluya.
Amen.
Yesu Bwana wetu analaani mti.
Amen.
Anasema wewe mti, kwa kuwa hujanipea matunda, kauka. Mti usiozaa matunda ni wa kukatwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sasa palikuwa na bwana mmoja alikuwa amechoka maisha, amekata tamaa. Sasa akawa anataka kwenda kujiua. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alipokuwa anataka kwenda kujiua, alienda akakaa chini ya mti mmoja wa mbuyu. Akawa anapiga mahesabu vile atarusha ile kamba yake pale juu ajiweke akufe. Sema akufe.
Akufe.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo bwana akachukua ile kamba kweli akaifunga, akaomba maombi ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Alipokuwa anataka kujiingizia kwa shingo, aliona kwa mbuyu kumeandikwa maandiko fulani. Haleluya.
Amen.
Aliposoma yale maandiko alipata ni kitabu cha Mathayo.
Amen.
Kimeandikwa pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ambapo inasema njooni kwangu nyote wenye kulemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amen. Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi yule bwana aligeuzwa mawazo yake. Kwa sababu gani? Kulikuwa na kiumbe pale ambao ni mti uliopokea injili.
Amen.
Na ukaandikwa injili, na injili haikufutika.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So ina maana kwamba pale palikuwa na mtumishi siku moja aliyekuwa pale chini ya mti, labda alikuwa hana kalamu ama labda alikuwa hana karatasi, lakini alikuwa amepewa neno, akaona aliandike kwa ule mti. Ule mti ulipokea injili.
Amen.
Na ile injili kapeana mtu uhai.
Amina.
Ndio maana kitabu cha Yohana 6:63 Mungu anasema kwamba maneno yangu ni roho na ni uhai.
Amen.
Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani tunaanza kuona uhai uliopo katika neno la Bwana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Leo nataka nikufundishe siri ya kulitumia neno la Bwana kukupatia matokeo.
Amen. Amina.
Sema kukupea matokeo.
Kukupea matokeo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana huyu Bwana alilitumia neno la Bwana na likaokoa mtu.
Amen.
Hakuhubiriwa na mtu yoyote. Hakuambiwa brother usijiue. Hakuambiwa brother usijinyonge.
Amen.
Neno lenyewe lilimuongelesha.
Amen.
Wapi makofi ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani mnaona vile neno liko litamu.
Amina.
Nadhani mnaona vile neno liko na nguvu.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
So tunapata kuona kwamba neno lenyewe lilimpatia yule bwana uhai, na kweli alipoenda kwa Yesu yale matatizo yake yalitatuliwa.
Amen.
Yesu ni mtatua matatizo.
Amen.
Tatizo lolote ulilonalo, Yesu akutatulie.
Amina. Amen.
Mpe Yesu shangwe na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So neno lenyewe linabeba uhai wa kufanya ukombozi, wa kufungua maisha ya mtu.
Amen.
Ndio maana Yesu anaanza kwa kusema nini? Nendeni mukalihubiri neno langu.
Amen.
Neno la Yesu kwanza.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ukiingia kanisa lolote ambalo halina neno la Mungu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, toroka.
Amen.
Toroka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Msingi wa kanisa ni neno la Mungu lililo hai.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mtu akikwambia mimi nalijua neno, usishtuke. Lakini akikwambia nimempata Roho wa Yesu ambaye ni ananifunza neno, mwambie akuhubirie, maana utabarikiwa.
Amen.
So kulijua neno, hata mitandao inalijua neno. Unaweza ukaingia kwenye Google, uka Google kitabu cha Yohana ukaletewa. Lakini likiwa halina roho wa kukupa uelewaji, litakuwa ni kama tu story, litakuwa ni kama tu andiko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kuna jinsi unaweza ukalitumia hilo neno na likakupatia mazao, likakupatia matokeo.
Amen. Amen.
Wewe unasikia Petro anafungwa, alafu kunatokea kitokeo anatolewa.
Amen.
Unafikiria alitumia neno kwa njia gani? Danieli anaingizwa kwa shimo la simba. Wafikiria yeye alikuwa ni wa kwanza kuingizwa? Walikuwa wakiingiza wanaenda wanaokota mifupa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe kwa sababu una neno la Mungu ndani yako, mifupa yako haitaokotwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe uko na neno la Mungu, mifupa yako haitaokotwa kokote.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wewe uko na neno la Mungu, hautakuwa kichekesho.
Amen.
Kwa sababu wewe uko na neno la Mungu, hautaguswa ovyo ovyo.
Yes. Amen.
Hautaguswa ovyo ovyo.
Amen.
Kwa sababu ya neno la Mungu ndani yako.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unapoliweka neno la Mungu ndani yako, unakuwa na thamani.
Amen.
Wewe unajua ni kwa nini sanduku la agano lilikuwa liguswa ovyo ovyo? Ni kwa sababu lilikuwa na neno la Mungu ndani yake.
Amen.
Kile kilichokuwa pale ndani ni agano 10 za Mungu, amri 10 za Mungu.
Amen.
Na hizo amri 10 za Mungu ni Mungu mwenyewe aliziandika kwa mawe, tena kwa moto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliziandika kwa alama ya moto akampa Musa.
Amen.
Sasa watu watachezea vipi kazi ya mikono ya Mungu? Wewe ni kazi ya mikono ya Bwana.
Amen.
Wewe ni kazi ya mikono ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Watch this. Tunaangalia hapo mbele, endelea kutusomea hapo mbele tusikie vile maandiko yanasema. Endelea kutusomea.
16.
16 ndiyo, tusomee. 16 si amesoma tayari? Haya, soma 17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Rudi 16, hujasoma 16.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Okay.
16. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Amin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
15 inasema nendeni ulimwenguni kote mkafanye nini? Mkaihubiri injili kwa viumbe wote. Unaona kiumbe ambacho ni mti umeokoa maisha ya mtu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiumbe ambacho ni mti umeokoa maisha ya nani? Ya mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And then hiyo verse 16 inaendelea na kusema kwamba
Aaminie
aaminie na kubatizwa ataokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ubatizo uko ule wa maji mengi. That is point number 1. Anayebatizwa kwa maji mengi ni yule aliyepewa mafunzo ya ubatizo huu, akapata kuelewa ni kwa nini anabatizwa na huo ubatizo una faida gani kwa nafsi yake, roho yake na mwili wake.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
And then baada ya hapo afanye uamuzi kwa nafsi yake na roho yake. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Baada ya hapo ataokoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo ubatizo ni kama ukamilisho wa wokovu. Haleluya.
Amen.
Kwa yule ambaye yuko hapo ameokoka na bado hajapokea ubatizo, ana kila sababu ya kufuatilia utaratibu wa yeye kupata ubatizo.
Amen.
Tena ubatizo wa maji mengi, ule ambao Kristo Yesu aliupata.
Amina. Amen.
Hata mimi niliupata huo huo.
Amina.
Muulize mwenzako, ulibatizwa ubatizo upi? Ulibatizwa na bakuli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu bado hajabatizwa, atapata ubatizo. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wakati Bwana atasema atapata.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes. So tunapata kuona nini? Tunapata kuona kwamba kubatizwa Yesu alisisitiza mwenyewe. So it is very important. Haleluya.
Amen.
Kubatizwa ni muhimu na ni msingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, wakati unajenga nyumba ya msingi, alafu hapo kwenye msingi kuna kofaa uweke mawe, uweke matofali, haya matofali ya udongo, nini kitafanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unataka kujenga nyumba kubwa, alafu msingi badala ya kuweka mawe yale mazito umeweka matofali ya udongo, nini kitafanyika? Itaporomoka, itamomonyoka. So ubatizo ni kama msingi wa mawe.
Amen.
Ikiwa Yesu alibatizwa tena kwa maji mengi mto Yordani, kwa nini sisi tusibatizwe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wajua mambo ya rohoni hayabatiliki na hayabadiliki. Haleluya.
Amen.
So that is very important. Tuendelee verse 17 inasemaje? My God.
17 nasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao wafanyao nini?
Waaminio.
Waaminio. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio.
Ishara zipi hizo?
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Haya, tuanze polepole.
Amen.
Kwa jina la Yesu watatoa nini?
Pepo.
Pepo. Kwa hivyo kama wewe unamwamini Yesu unaweza ukatoa pepo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama unamwamini Yesu hapo ulipo unaweza ukafanya nini? Ukatoa pepo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kutoa pepo sio kazi ya prophet peke yake. Kutoa pepo sio kazi ya pastor peke yake. Yoyote ambaye amemwamini Yesu kwa jina hilo la Yesu anaweza akafanya hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, atatoa pepo. Point number 2.
Watasema kwa lugha.
Watasema kwa lugha. Imeishia hapo tu, lugha peke yake. Kwa lugha mpya.
Kwa lugha mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kwa lugha, kwa lugha mpya. Haleluya.
Amen.
Rabababa sataya baradi rakataya paradiash lembregedekaya baakre Eden. Pokeeni hiyo neema.
Amen.
Ipokeeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Ipokeeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni lugha mpya.
Amina.
Ni karama ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaja nikaenda mahali, pastor mmoja akaniambia, unakufuru. Nilisema pepo shindwe kwa jina la Yesu. Kimya kimya. Huwezi ukapinga kazi za Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu yoyote anakuambia ukinena na lugha umechanganyikiwa, yeye ndo amechanganyikiwa. Kunena na lugha ni ishara za Roho Mtakatifu.
Amen.
Japo zipo hizo roho zinazotoka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa tujue kama kuna uwezo wa Roho Mtakatifu, pia kuna maroho waovu huwa wanapea watu wao uwezo. So hapo ndipo roho ya kuweza kufafanua inahitajika. Kwa kizungu inaitwa the spirit of discernment. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, endelea.
18. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Haleluya.
Amen.
Watashika nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watashika nyoka. Haleluya.
Amina.
Na hata wakila kitu cha kuwadhuru hakitawafanya nini?
Hakitawadhuru kabisa.
Hakitawafisha wala kuwadhuru kabisa.
Amen.
Bwana Yesu akapewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
So hii yote inaletwa kwa kumwamini nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yesu alikuwa ni mwanadamu wa kawaida, lakini Kristo inamfanya anakuwa ni Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Amen.
Maana Kristo inamaanisha mpakwa mafuta.
Amina.
Ndio maana sisi tunajiita Wakristo, watu waliopakwa.
Mafuta.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujipigie makofi.
Haleluya.
Amen.
Nadhani tunaendelea kubarikiwa.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
So anasema nendeni mkahubiri injili kwa viumbe vyote. Haleluya.
Amen.
Kwa viumbe vyote.
Vyote.
Kila kiungo chako cha mwili kinafaa kiwe kinalijua neno la Bwana.
Amen.
Kila kiungo kwa mwili wako kinafaa kiwe kinalijua neno la nani?
La Bwana.
Nadhani hapo unaelewa.
Amen.
Yaani hata moyo wako unafaa kuwa unalijua neno la Bwana.
Amina.
Figo zako zinafaa ziwe zinalijua neno la Bwana.
Amen.
Nywele zako zinafaa zikuwe zinajua neno la Bwana.
Amen.
Kuna wakati kucha yangu hii mnaiona hii ilikuwa imeoza, ilikuwa nyeusi. Nadhani kuna watu waliionaga ule wakati wa zamani, ilikuwa imeharibika. Nikawa naihubiria neno la Bwana na nikaianoint. Leo hii mnaiona inavutia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inameremeta, imeremeta.
Inameremeta.
Haleluya. Najua mwezi sema imeremeta. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
So kama basi kucha inaweza ikasikiza neno la Bwana, itakuwa vipi kuhusu mfupa wa mtu ambaye amelemewa pale? Inawezekana.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, tuangalie kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 37 verse 4. Ezekiel 37 verse 4. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ezekiel 37 verse 4. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Ezekieli 37 verse 4. Ezekieli 37 verse 4. The book of Ezekiel chapter number 37 verse 4. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Thank you Father. George, unabarikiwa.
Nasema
Inasemaje?
Akaniambia tena,
Akaniambia tena,
toa unabii juu ya mifupa hii,
toa unabii, my God, juu ya mifupa hii,
uiambie, enyi mifupa, enyi mifupa mikavu,
uiambie, enyi mifupa mikavu,
lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana.
Endelea.
Haleluya.
Amen.
Achia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So anasema nendeni mkalihubiri neno. Kwa hivyo njia moja ya kuliminister neno la Bwana ni katika kulihubiri na katika kulitumia kama unabii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikize sasa, wakati ambapo unahubiri neno la Mungu huwa linabadilisha maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Lakini wakati unalitumia kama unabii linabadilisha hali za hao watu wa Mungu. Mpatie Yesu makofi.
Amen.
Wakati unalihubiri linabadilisha maisha ya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini wakati unalitumia kama unabii linabadilisha hali za watu wa Mungu.
Amen.
Sikiza, enyi mifupa mikavu, mfupa uko ndani ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfupa uko ndani ya mwili, ama naongea uongo?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Mfupa uko wapi?
Ndani ya mwili
Na mwili ni wa Kristo.
Wa Kristo.
So tatizo lolote linalompata mwana wa Mungu aliye katika mwili wa Kristo, unabii ndo unatatua.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sikiza, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
La Bwana.
So nataka mtu anisikie. Haleluya.
Amen.
Mtu yoyote ambaye ni wa Mungu, Mkristo, anapitia changamoto yoyote, unabii ndio suluhisho lako.
Amen.
Prophecy is your solution.
Amen.
Maana kama mifupa mikavu inaamrishwa ilisikie neno la Mungu, basi huo mfupa mkavu ni hiyo changamoto inayomkamata mwana wa Mungu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia, tunafaa sasa tuangalie maisha yetu, tuangalilie na nyumba zetu, tuangalilie watoto wetu, tuangalilie kila kitu kinachotuzunguka. Angalia hata na mali yako, angalia mazingara yako, angalia haya madhabahu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza sasa kutumia unabii kurekebisha mambo. Anza kutumia unabii kuondoa kila hali ambayo inakuwa ni mfupa mkavu. Nataka tuingie katika kujitabiria sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema, ewe mfupa mkavu, ewe mfupa mkavu, na
Ewe mfupa mkavu, ewe mfupa mkavu, Nakutabiria leo, lisikie neno la Bwana, Lisikie neno la Bwana.
Nakutabiria leo, lisikie neno la Bwana, lisikie neno la Bwana. Ewe mfupa mkavu katika afya yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu katika afya yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu katika uchumi wangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu katika uchumi wangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu juu ya watoto wangu, katika maisha ya watoto wangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu juu ya watoto wangu, katika maisha ya watoto wangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa familia yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa familia yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa ndoa yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa ndoa yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa vita yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa vita yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa anga yangu, nasema kwa anga yangu, kwa anga yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa anga yangu, kwa anga yangu, kwa anga yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa kanisa langu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu kwa kanisa langu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu, ewe mfupa mkavu kwa biashara yangu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu, ewe mfupa mkavu kwa biashara yangu, Lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu, lisikie neno la Bwana.
Ewe mfupa mkavu, Lisikie neno la Bwana.
Mimi ni mbarikiwa wa Bwana, mimi ni mteule wa Bwana, nimepakwa mafuta na Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu kwa wafu.
Mimi ni mbarikiwa wa Bwana. Mimi ni mteule wa Bwana. Nimepakwa mafuta na Roho Mtakatifu aliyemfufua Yesu.
Kwa hivyo siwezi kurogeka, siwezi kulaanika, siwezi kufungwa, siwezi kupigwa, siwezi kushindwa.
Kwa hivyo siwezi siwezi kulaanika, siwezi kufungwa, siwezi kupigwa, Siwezi kushindwa.
Mimi ni kichwa, nitabaki kuwa kichwa.
Mimi ni kichwa, Nitabaki kuwa kichwa.
Mimi sio mkia.
Mimi sio mkia.
Yesu wangu anatawala na ninakaa pamoja na yeye katika pahala pa juu.
Yesu wangu anatawala ninakaa pamoja na yeye Katika pahala pa Ewe mifupa mikavu, Umeshindwa kwa jina la Yesu.
Oh, mifupa mikavu, umeshindwa kwa jina la Yesu. Wewe mifupa mikavu, umeshindwa kwa jina la Yesu.
Wewe mifupa mikavu, Umeshindwa kwa jina la Wewe mifupa mikavu, Umeshindwa kwa jina la Yesu.
Wewe mifupa mikavu, umeshindwa kwa jina la Yesu. Wapi shangwe na vigelegele? Huo ni unabii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huo ni unabii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Subiri utaona kenye kinaenda kufanyika.
Amina.
Jina la Bwana likapewe sifa.
Amen.
Unajua neno la Mungu unafaa uwe unalisupply hata kwa kile chakula unachokula nacho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ibada ambayo inaitwa meza ya Bwana. Tunachukua vyakula vya kawaida, biskuti, soda, tunabariki na tunatumia.
Amen.
Kinachofanya ile biskuti isikuwe ya kawaida ni kwa sababu umeiunganisha na neno lililo hai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachofanya ile kinywaji kisikuwe cha kawaida, umekipatanisha na uhai wa damu ya Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unaona kuna nabii alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nabii alikuwa amekufa, alafu mifupa yake ikafufua mtu.
Amen.
Ushawaipata hiyo habari?
Amen.
Kuna nabii alikuwa amekufa, alafu mifupa yake ikafufua mtu.
Amen.
Fungua kitabu cha Wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wafalme wa Pili 13:20 hadi 21. Wafalme wa Pili 13:20 hadi 21. The book of Second Kings chapter number 13 verse 20 to 21. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 13:20 hadi 21. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sio kama mnabarikiwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nakwambia usiwahi danganywa na mtu. Neno la Mungu ndio ngao.
Amen.
Neno la Mungu ndio silaha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kufika hapo umefika ni kwa nguvu ya neno lake.
Amina.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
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 Hili neno ukilitumia katika unabii linakutatulia matatizo yako.
Amina.
Hili neno ukilitumia kwa kulihubiri linabadilisha maisha ya watu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nadhani mnanielewa.
Amen.
Soma inasemaje?
Inasema Elisha akafa.
Elisha akafa. Akafanyaje? Akafa. Ina maana roho yake ilitoka kwa mwili wake.
Amen.
Ikabaki sasa ni maiti.
Amen.
Na maiti ikarudi kwa udongo.
Amen.
Ehe.
Nao wakamzika.
Nao wakamzika, akazikwa. Ehe.
Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
Sikiza, alipokufa walimzika, alafu Wamoabu wakajua sasa nabii amekufa, tunaenda kuwapiga, maana hakuna wa kutuona. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya, tuendelee.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu, angalia, waliona kikosi.
Ikawa walipokuwa wakizika mtu waliona kikosi. Ehe.
Wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha.
Wakamtupa yule mtu kaburini mwa Elisha. Ehe.
Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha, alifufuka akasimama kwa miguu.
Mara yule maiti alipogusa mifupa ya Elisha alisimama kwa nini? Kwa miguu. Bwana Yesu akapewe sifa.
Amen.
Hapa tunapata kuona nini? Hawa watu walikuwa wanahofia kuvamiwa, maana walikuwa katika shughuli ya kuzika, lakini wakasikia kwamba huyu mtu heri tumtupe kwa kaburi la Elisha, maana hawatafuatilia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ili wakimbie wajifiche. Bahati mbaya ama nzuri, haleluya.
Amen.
Bahati mbaya ama nzuri, wakamtupa pale. Alipogusa mifupa ya Elisha, Biblia inasema alifufuka.
Amen.
Huyu mtu amekufa, ni nini kilichofufua? Na tunasikia hakuna uhusiano kati ya walio hai na walio wafu, ama naongea uongo? Ni lile neno la Mungu Elisha alikuwa anajijaza ndani yake, liliingia mpaka kwa mifupa yake.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sema siku ya leo, Baba nipe kibali cha kulijaza neno lako ndani ya mwili wangu, likakae ndani yangu,
Siku ya leo, Baba nipe kibali kulijaza neno ndani ya mwili wangu, likakae ndani yangu,
likatembee kwa nguo zangu, likatembee kwa anga yangu,
Likatembee kwa nguo zangu,
likatembee kwa anga yangu, Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu. Angalia, Elisha alikuwa amejijaza neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uhai. Haleluya.
Amen.
Kiwango cha kwamba hata alipokufa lile neno la Mungu likawa limekaa kwake mifupani mwake.
Amen.
Ndio maana unaona neno lilijaa Yesu Kristo mpaka likakaa katika mavazi yake.
Amen.
Ndio maana kuna mwanamke katika kitabu cha Marko 5:25 kuendelea, alienda akaligusa vazi la Yesu na akapona. Kilichomponya yule mama haikuwa vazi la Yesu, lilikuwa ni lile neno la Yesu lipo katika vazi la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo hata wewe vazi lako linaweza likabeba neno.
Amen.
Wewe vijiko vyako vinaweza vikabeba neno.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitanda chako kinaweza kikalibeba neno la Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ikiwa ukienda kwa mganga fulani unaambiwa ukiiba kwa shamba lake utakwama na mpaka aje akutoe. Kinachokukwamisha ni yale maneno ya yule mganga. Sasa sisi basi ni zaidi ya hao waganga.
Amen.
Maana tunaweza tukatamkia anga neno la Bwana na ikatii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaweza tukatamkia atmosphere anga neno la Bwana na ikatii.
Amen.
Unaweza ukasimama na ukasema kuanzia leo hakuna vifo vya vijana.
Amen.
Nasema kwa mji huu hakuna vifo vya watoto.
Amen.
Nasema kwa mji huu hakuna ajali.
Amen.
Unaweza ukaongelesha anga na ikakutii.
Amen.
Nataka unisikie.
Amen.
Unaweza ukalisupply neno la Mungu kwa atmosphere na ikakutii.
Amen.
Unaweza ukainuka kama Yoshua akaliongelesha jua na jua likakutii.
Amen.
Yoshua, Biblia inasema aliinuka akaliambia jua, jua simama, na wewe mwezi simama.
Amen. Amen.
Kwa nini neno la Bwana linasikia? Ni kwa sababu lilikuwa limejaa ndani yake.
Amen.
Ni kwa nini vitu hivyo vilisikia? Ni kwa sababu vilikuwa vimejaa neno la Bwana.
Amen.
Unaweza ukajijaza neno la Mungu wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mapanya mapanya yanaingia ingia hapa na pale. Unajua panya ni ishara ya ufukara ama monitoring spirit. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukasimama na ukatabiria ukuta wa nyumba yako na ukasema kuanzia leo nimekataa vinyago kuja kusupply magonjwa.
Amina. Amen.
Nimekataa vinyago kuja na kumonita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekataa katika nyumba hii ndoto za kichawi, ndoto za mapepo, kupelekwa baharini na kutumika na kataa.
Amen. Amen. Amen.
Kuna wale ambao watoto wao wanaminywa usiku. Sikia mtoto
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukashika kitanda ukakikemea na ukakisupply neno la Mungu.
Amen.
Sasa ndio maana nataka sasa nikupee siri. Biblia inasema Paulo na Sila walifanywa nini? Walifungwa wapi?
Gerezani.
Lakini walipoingia gerezani, hawa watu walijua siri. Walianza kuhubiria misingi ya gereza neno.
Kweli.
Walianza kuhubiria malango ya gereza neno. Nini kilichofanyika? Biblia inasema milango ya gereza ilifunguka because walipoingizwa pale walianza kusupply neno.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeona vile kwa neno la Bwana kuna raha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila wakaanza kuhubiria misingi ya gereza neno la Bwana.
Amen.
Wakawa wanasema sisi si wafungwa, tunawafungua, tunafungua, tunafungua.
Amen. Amen. Amen.
Hatimaye ikawa hivyo.
Amina.
Mwisho wa siku malango ya gereza yalijifungua yenyewe na hata yule askari akaokoka.
Amen.
Petro alipomfunga aliingia pale na akaanza kuhubiri, na wale watu waliokuwa anawahubiria pia walimwombea. Muwe mnaombea watumishi wenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Muwe mnaombea watumishi wenu.
Amen.
Mtumishi wako anaweza akaja akaingia katika kifungo na ikawa wewe kwa lile neno amekuwa akikuhubiria ndo ukamtoa kwa maombi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapata kuona Petro alitoka gerezani. Kwa nini? Hauwezi ukalifunga neno.
Amen.
Sema kuanzia leo, neno lako Mungu nitaliweka moyoni mwangu kama hazina ya thamani.
Kuanzia leo neno lako Mungu nitaliweka moyoni kama hazina ya thamani.
Kuanzia leo neno lako nimeliweka moyoni mwangu kama hazina.
Kuanzia leo neno lako nimeliweka moyoni kama hazina.
Sitarogwa, sitafungwa, sitalaaniwa, sitaondoka kwa dunia hii kabla kukamilisha hatima yangu.
Sitarogwa, sitafungwa, sitalaaniwa, sitaondoka kwa dunia kabla kukamilisha hatima yangu.
Neno lako litanifanya niwe nguzo, litanifanya nipae juu kama tai, litanifanya nigurume kama simba, maana neno lako ni utajiri wangu, neno lako ni ushindi wangu, neno lako ni ushuhuda wangu, neno lako ni ngao yangu, neno lako ni utajiri wangu, kwa jina la Yesu.
Neno lako litanifanya niwe nipae juu, litanifanya nigurume, maana neno lako ni utajiri wangu, neno lako ushindi wangu, neno lako ushuhuda wangu, neno lako ngao yangu, neno lako utajiri wangu, Kwa jina la Yesu.
Enyi mifupa mikavu,
Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
lisikieni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mifupa mikavu inaweza ikalisikia neno la Bwana. Wataka kuniambia kuhusu huo mkebe wako wa sukari ambao umekauka, huwezi ukalisikia neno la Bwana?
Unaweza.
Haleluya.
Amen.
Mifupa mikavu inalisikia neno la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wataka kuniambia ukikamata iko kiatu cha huyo mtoto wako ambaye ni mtukutu, ukikiombea hakiwezi kikabeba neno?
Inabeba.
Haleluya.
Amen.
Kama mifupa mikavu inaweza ikalisikia neno la Bwana, wataka kuniambia hiyo anga yako haiwezi ikalisikia neno la Bwana? So it is just an understanding we need to have. Tunahitaji tuwe na uelewaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijipata katika changamoto yoyote, usiwahi babaika. Apply neno la Bwana.
Amen.
Litumie neno la nani?
La Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaweza ukahubiria anga yako neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya madhabahu yakalisikie neno la Bwana.
Amen.
Haya madhabahu yakalisikie neno la Bwana.
Amen.
Nasema haya madhabahu yakalisikie neno la Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Tuamrishe madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, vifungo vya ukoo, laana za ukoo, magonjwa ya ukoo, umaskini wa ukoo, ufukara wa ukoo, mizigo ya kiukoo.
Madhabahu ya ukoo, vifungo vya ukoo, laana za ukoo, magonjwa ya ukoo, umaskini wa ukoo, ufukara wa ukoo, mizigo ya kiukoo.
Lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana.
Malango ya ukoo,
Malango ya ukoo,
malango ya ukoo yanayozuia baraka, yanayozuia kibali, lisikieni neno la Bwana, lisikieni neno la Bwana.
malango ya ukoo yanayozuia baraka, yanayozuia kibali. Lisikieni neno la Bwana. Lisikieni neno la Bwana.
Nipisheni nipite, ng'oeni vizuizi vyenu,
Nipisheni nipite, ng'oeni vizuizi vyenu.
mimi ni mbarikiwa.
Mimi ni mbarikiwa.
Mpatie Yesu makofi mazuri wewe.